Akwema.
Niseme pole yetu.
Ni pole lakini tumeyataka.
Kwa nini tumeyataka?
Haya mambo tumeyataka. Kwa sababu gani unajua? Kila mtu anavuna alichokipanda. Umeelewa? Timu yetu ya taifa tangu tunaanza katika haya mashindano unaona kabisa timu ilikuwa bado iko luzi, iko nyuma kabisa. Kwa sababu gani? Unajua benchi la ufundi lao wamefanya jambo la makusudi kabisa. Huwezi kuita kikosi, umeona wachezaji 30 na hapo wachezaji 20, 25 wote mabeki. Umeelewa? Leo hii hebu angalia pale, unamtoa Sopu anaingia nani? Unamtoa Iddi Nado kule mbele unamtoa nani? Unamtoa Faisal Salum anaingia nani? Umeelewa? Kwa hiyo benchi la ufundi kuna baadhi ya wachezaji waliwaacha, umeelewa? Wakawa wanazurura tu hawana kazi yoyote. Leo hii sasa ndio tunaanza kuona sasa, kumbe ingekuwepo Chikola ingetusaidia, ingekuwepo Chasambi, kama Iddi Nado kachoka, Chasambi anaingia. Lakini sasa unaenda kuchukua wachezaji 15 au 18 wote kuanzia namba 6 kurudi nyuma. Umeelewa? Kwa hiyo hichi tulichokivuna leo ndicho tulichokipanda, kwa sababu mabenchi makocha wetu wamerundika katika timu. Umeona mabeki wengi kuliko hata mawinga na maforward. Leo hii angalia Mzize. Umeona kafanya kazi lakini ikafika muda amechoka. Sasa leo unamtoa Mzize pale kwenye benchi yuko wapi? Angalau unamtoa Mzize, Kibu Dennis kidogo anaingia, unamtoa Iddi Nado, una Chasambi, umeelewa? Lakini sisi timu yetu ya taifa makocha wameleta mabeki wengi, umeona, wa pembeni na wakati wamejaza tu bila umemchukua Mzize, una Lameck Lawi, sijui una nani? Huyo eti Mzize nani Hamza. Umeelewa? Una Hamza, sijui una Lameck Lawi, sijui una nani, una nani. Haya, leo hii Hamza tangu michezo yake kacheza mechi ngapi? Kacheza mechi moja namba 6 tena kwa sababu Kagoma kaumia, dakika 5 unamtoa. Sasa hichi tulichokipata leo ndicho tulichokipanda.
Lakini Uchebe, nakumbuka tulikuwa kwa pamoja hapa tukishangilia timu ya taifa ikifanya vizuri. Inakuwaje leo tunamkimbia kocha na kuanza kumtumia mzigo wa lawama kwa pamoja?
Hii ni kawaida. Wewe kama jambo linafanya unaliona bovu lakini linafanya vizuri na pale hakuna tena kubadilisha, unaacha unasifia tu wale wale. Lakini kama ingelikuwa kuna uwezekano wa maingizo yanaingia na kutoka, tungesema tangu ile mechi ya kwanza, tungesema fulani aitwe, fulani aitwe. Lakini kwa sababu ndio hao walioitwa na timu umeiona inafanya vizuri, umeona ni lazima tusifie, tuwape moyo vijana. Lakini sasa kilichotokea leo ndio madhara yaliyokuwepo tangu mwanzo tuliokuwa tunayaona.
Au isitoshe kusema kwamba pia wachezaji walikuwa wakiwaza yale mahadi ambao walikuwa wamewekewa. Kuna watu waliahidiwa mpaka magari pale.
Hilo jingine unajua kwenye timu hizi mbili, hizi timu mbili, lakini utamsamehe timu moja, Yanga na Taifa Stars. Ukiona jambo limeshadidiwa sana, basi unajua ngoma inaenda kupasuka. Umeelewa?
Unasemaje? Hebu rudia tena hapo.
Yaani katika hizi timu mbili hizi, wewe angalia story ya hizi timu mbili, timu ya Taifa na timu ya Yanga. Ukiona mechi, yani kila mtu anatoa ahadi, umeona, anaisifia sana, basi ujue hizo timu mbili hizo, kama inacheza timu ya Taifa siku hiyo au inacheza Yanga, basi ujue hapo ngoma inaenda kupasuka.
Uchebe, ni kwamba ahadi zimefanya timu ya taifa imepasuka.
Ndio historia yetu. Sasa leo hii unaandaa sherehe, wewe bwana harusi una hela ya mahari, unaandaa sherehe bwana harusi, huyo mchumba hujampata. Sasa huu mziki wa maana gani? Yaani unaandaa mziki hapa, umeona wewe bwana harusi huna mahari, huyo mchumba hujampata. Haya, hii ndio aibu sasa. Yaani hizi gharama zilizotumika hapa muziki ndio aibu. Waambie sasa wale waandaa waje wacheze.
Sisi mnaenda sasa kujipoza pale baada ya machungu.
Unajipoza gani wakati ushafungwa nyumbani kwako, mashabiki leo wameitika, uwanja umejaa. Haya, leo hii unacheza nini mziki?
Wengine wamesema lakini ilikuwa ni haki yetu kufungwa kutokana pia na ukubwa wa Morocco kwenye swala la ubora wa FIFA, lakini pia hata wachezaji wao ni wazuri kushinda sisi.
Hiyo sio kweli ndugu yangu. Katika michuano hii umeona timu ya taifa, Taifa Stars ndio timu kubwa kuliko timu zote. Kwa sababu gani? Unapoita kikosi cha timu ya taifa Tanzania, yani katika waliocheza umembakisha nani kama sio Samatta na Msuva? Lakini sasa hapa unaita kikosi cha Morocco, kuna mchezaji aliocheza leo pale, kuna mtu atakayechomoza kwenye kikosi cha Morocco? Yaani hakuna hata mmoja atakayeitwa kwenye kikosi cha Morocco. Umeona? Lakini unapoita timu ya taifa, Taifa Stars, yani inaenda kucheza dhidi ya Morocco, yani hao wote unawaita, yani umewakosa wawili tu.
Tumekosa wawili tu.
Sasa unasemaje Morocco ni kubwa kuliko sisi wa Tanzania. Yaani kinamba sawa, lakini katika pichi sisi tulikuwa ndo wakubwa. Wewe una Kapombe, una Shabalala, una Kagoma, umeona, una Mudathir, una Mzize. Wewe unasemaje timu ndogo? Yaani tatizo kuna baadhi ya wachezaji wameachwa, umeelewa? Wameenda kuchukuliwa wachezaji wa 10. Wewe mchezaji hachezi kwenye timu, unamchukua. Haya, Manula ana msimu mzima hajacheza. Haya, unaenda kumchukua nini? Wewe Manula kama utapata katika zile hela za mama milioni ngapi? Milioni 10, kama kila mgao milioni 3 3, wewe utachukua milioni 1, sisi mabenchi ya ufundi tutagawana milioni 2. Ndio wachezaji wale makipa sijui wanne. Asa Manula unamchukua, unamleta Manula kwa kazi gani? Si mbona yani kuna vitu vingine umeona? Hii timu ya taifa hii timu ya taifa ndio maana sisi wana mashabiki tulijiondoa. Mara hii tumekuja kumuunga mkono tu mama. Kwa hiyo tunamwambia mama, umeona, aingie akatumbue pale. Umeelewa? Yaani sisi msimu huu tulikuja tu kumuunga mama mkono, lakini tushaona haya mambo yanayofanyika ni mambo ambayo sio kabisa ya kisoka.
Uchebe, mimi nikushukuru kwa siku ya leo.
Asante. Isipokuwa mimi nawakaribisha tu katika tamasha letu la Simba Day tarehe 10, na ndio timu ya kwanza Simba Sports Club kwenda kuishuhudia jezi tu kwa shilingi 250,000. Yaani saa hizi kwanza tiketi zimeisha. Kwa hiyo mimi nawaambia tu viongozi, mara hii wametukosea. Umeona ile kuzindua jezi kwa ile 250,000 ilikuwa waje atuletee katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini wameenda kuweka kwenye ofisi. Mimi mwenyewe nimekosa. Kuna watu wengi wameniambia, bwana Uchebe, vipi tiketi zipo za 250,000? Kwa hiyo kipindi chengine tunaomba uongozi jambo kama hili wasipeleke kule Masaki, walete katika hadhara kama hii watu waingie.
Shukrani sana Uchebe.
Asante sana.